Msanii mkongwe wa michezo ya runinga na filamu za kibongo Mohamed Fungafunga almaarufu Mzee Jengua amefariki leo Desemba 15, 2020 Mkuranga mkoani Pwani. Msanii mwenzake Blandina Chagula maarufu kama Johari amethibitisha kufariki kwa msanii huyo na kueleza kwamba alikuwa akiugua kwa muda mrefu baada ya kupooza na kwamba alikuwa akiendelea na matibabu nyumbani kwa mwanaye Mkuranga. Mzee Jengua alipata umaarufu mkubwa katika mchezo wa runinga wa Kidedea uliokuwa ukirushwa na kituo cha ITV na kutayarishwa na Chemchem Arts Group, akiigiza kama mzee katili na mwenye roho mbaya. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze. Enzi za uhai wake, Mzee Jengua alikuwa akiigiza maigizo kama vile Kidedea, Handsome Boy wa Kijiji, Kashinde na nyingine nyingi. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Kiukweli imekuwa ni pigo kubwa zaidi kwa hususa kwa tasnia ya filamu nchini, lakini pia ni moja kati ya wazee waliokuwepo kwenye game kama legends. Walikuwa ni mfano mzuri kama walimu na amefanikiwa kucheza filamu nyingi nyingi nyingi. Kiukweli siwezi kuzitaja hapa nikazimaliza, lakini Jengua ni maarufu kweli kwa sababu ni mzee ambaye ame maintain game yake vizuri na kwa muda mrefu, toka enzi akiwa anacheza Kidedea, michezo ya kwenye TV mpaka sasa ambapo kizazi kutoka analogi mpaka sasa digital, tumekuwa tukimwona akishirikishwa zaidi na wasanii wa kizazi hiki katika filamu zao, na amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wachache wazee tasnia ya Bongo Movie ambao wanavaa uhusika ipasavyo na kila mtu anakubaliana na mimi kwa jinsi ninachosema. Mzee Jengua ukiona filamu zake kiukweli ni mtu ambaye anaweza akakuchekesha sana au akakuogopesha sana. Ana design fulani ya uangaliaji wake, akikutazama kwenye macho kama kakasirika hivi, mdomo, macho, nyusi, kope zote unaona kama zinatetemeka fulani hivi, alafu anakuwa yuko serious sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vinavutia katika uchezaji wake akiamua kuvaa uhusika zaidi. Lakini kazi ya Mola haina makosa, hivyo tunaendelea kuona watu wanapumzika na wanatoka katika tasnia ya filamu, tunawapoteza. Kiukweli ni pengo kubwa sana kwa wapenda burudani, ni pengo kubwa sana kwa taifa, ni pengo kubwa sana kama tunu tuliobarikiwa, lakini imetutoka kiukweli, kwamba tunampenda sana mzee wetu, na malazi ya kuparalyze ndio amemchukua kumpumzisha mzee wetu Mohamed Fungafunga maarufu kama Mzee Jengua. Wa Tanzania, Afrika Mashariki na wapenzi wote wa burudani, tunaungana katika wakati huu mgumu na familia yake kuwatakia pole na kuomboleza kwa pamoja msiba huu mzito wa kitaifa.